Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sadaqallahu alazim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja wacha Mungu, na wacha Mungu ndio katika wale ambao yeye anawapenda na anawahitaji. Lakini ukisoma kwa makini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sifa za hao wacha Mungu. Kila sehemu aliyotaja wacha Mungu, basi mbele yake alitaja sifa za wale wacha Mungu. Sisi leo twende moja kwa moja katika suratu Al Imran aya 135. Suratu Al Imran 135, Mwenyezi Mungu anataja sifa ya wacha Mungu. Halafu na sisi tutajitazama, je, tumo? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Katika sifa ya wacha Mungu ni wale ambao idha fa'alu fahishatan, wakifanya jambo ovu, au dhalamu anfusahum, au wakidhulumu nafsi zao kwa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki kwa maslahi yao, basi haraka wacha Mungu huwa wanafanya jambo la kwanza, dhakarullaha, wanamkumbuka Mungu, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanamtaja Mwenyezi Mungu. Hiyo sifa ya kwanza, kwamba unatazama nimefanya kosa, je, baada ya kukosea haraka unamkumbuka Mwenyezi Mungu? Baada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu anasema sifa ya pili, fastaghfaru lidhunubihim, haraka wanakimbilia kuomba msamaha kwa yale makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna anayesamehe makosa isipokuwa Mungu peke yake. Wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu aliposema fastaghfaru lidhunubihim, akatumia neno fa. Kwa hiyo fe hiyo ina maana haraka, sio unakaa mpaka unajisahau kabisa. Hiyo fe ina maana ya uharaka. Wanamkumbuka Mwenyezi Mungu baada ya kukosea, halafu haraka wanaomba msamaha kwa makosa yao, na huku walikuwa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayesamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda anamalizia, anasema walam yusirru ala ma faalu, na hapo ndo darsa yetu. Sifa hiyo ndiyo ngumu. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na wala hawang'ang'anii yale makosa yao. Baada ya kule washaomba msamaha, lakini hawang'ang'anii kwenye yale makosa hali ya kuwa wanajua kuwa hili ni kosa. Ukitazama sifa hii ndiyo ngumu kwetu. Unaweza ukafanya kosa, umeteleza, ukaja msikitini ukamkumbuka Mwenyezi Mungu, ukasema astaghfirullah, astaghfirullah, lakini je, utaacha lile jambo? Mfano, imepita Ramadhani, kila mmoja alifanya istighfar, kila mmoja aliomba msamaha, lakini baada ya hapo tunasema kasamehewa, lakini baada ya hapo mbona karudi pale pale? Je, wewe upo katika kundi hilo? Kwa sababu katika moja ya sifa ya waumini Mwenyezi Mungu anasema walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, wala hawang'ang'ani, hawabaki kwenye yale walioyafanya hali ya kuwa wanajua. Mimi na wewe, yawezekana katika biashara yako, yawezekana katika kazi zako, kuna mipango mipango ya kughushi na mipango mibaya mibaya ya kibiashara unayo, unafanya istighfari, unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeacha hiyo. Sasa wanachuoni wakatusaidia, kwa nini mtu anabaki katika hali hiyo? Ukisoma katika Suratul Mutaffifin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuwaelezea washirikina wa Makka walipokuwa wakielezwa Pamoja na wale Mayahudi walikuwa wakielezwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, anasema hivi. Wa idha tutla alaihim ayatuna qala asatirul awwalin. Makafiri walikuwa na kawaida wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema habari za kale, hata zamani Musa alisema, Isa kasema, hiyo mambo ya zamani hapo. Mwenyezi Mungu anasema kalla, si kweli eti hizi habari za kale, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kilichowafanya mpaka wawe wagumu hawawezi kuacha hayo walioyashika kwenye nyoyo zao ni doa jeusi lililokuwepo katika nyoyo zao, na hilo doa jeusi huwa linatokana na vitendo walivyovitenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukiachana na wale malaika wanaoandika jema na baya, wapo malaika kazi yao kuweka nukta ama kuweka matone meusi kwenye moyo. Kila unapofanya jambo zuri, basi yule malaika wa kheri anafuta ile doa jeusi. Kila unapofanya baya, lile doa jeusi, yuko malaika anaweka doa jeusi. Ndio maana mtu anaweza akaswali, akafunga, akafanya kila kitu, lakini anao mpango wake mmoja huo huo wa siri peke yake. Maasi hayo anayajua yeye tu, na hata mkisema mtakavyosema, mwisho utashangaa. Sikia leo kuna mtu bwana anaswali swala tano, lakini unasikia kabaka huko. Sasa yule anaswali nini? Walam yusirru ala ma faalu. Na haya ni matukio yanatokea na hali iko hivyo hivyo katika sasa, ili tuweze kujikwamua kwenye ile israr, tuweze kukwamuka pale kwenye kule kung'ang'ania, ni kukazania kufanya kheri nyingi ili yale madoa meusi yawe yanaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.